Sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiacha wakuu wa wilaya ambao wanafanya vibaya, wako wakuu wa wilaya wengi wanaofanya vizuri, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Kwa mfano, kwa wakuu wa mikoa yupo Salum Hapi wa Iringa, wamekuwa mbunifu kupita kiasi, Alexander Mnyeti, Mrisho Gambo na Paul Makonda.
Swali, Mheshimiwa Mlinga. Uliza swali Mheshimiwa Mlinga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni hili. Je, wizara ina mkakati gani wa kuandalia motisha ama tuzo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawa ambao wanafanya kazi vizuri?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI na watambuaji hao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck Mlinga kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema mwanzo tulikuwa na matatizo mengi sana. Sasa hivi haya matatizo kwa kweli kwa kiwango kikubwa yamepungua sana. Na ni kweli nikiri wazi kwamba kuna wakuu wa mikoa hivi sasa wanafanya kazi nzuri sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie mfano. Tulianzisha programu ya ujenzi wa viwanda katika kila mkoa, viwanda 100. Matarajio yetu ni kupata viwanda 2600, lakini tumepata viwanda 4877. Ni outstanding performance. Lakini kazi hii imesimamiwa na wakuu wa mikoa. Kwa hiyo ajenda ya kuwapa vizuri, that is, appreciation kwa baadhi ya wakuu wa mikoa tumeshaanza kuifanya katika vikao vyetu, na juzi juzi baadhi ya wakuu wa mikoa tumeshawakabidhi vyeti vyao kwa jinsi gani wameshiriki katika kuhakikisha mambo ya serikali yanaenda vizuri. Kwa hiyo hilo tunaendelea kulifanyia kazi. Asante.
Asante Mheshimiwa Devotha Minja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, si wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tu ambao hawafanyi vizuri. Wapo pia ma RPC ambao hawafanyi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, RPC anapotangaza kwamba wananchi wakiandamana atawapiga hadi wachakazwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kazi ya msingi ya jeshi la polisi kwa wananchi wanaolipa kodi ili walipwe mishahara, kazi ya msingi ni kuchakaza wananchi?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana swali langu la Devotha Minja. Ni kwamba nadhani kitu kikubwa kama taifa, jambo la kwanza tuweke ushirikiano katika kila eneo. Nadhani vyombo vingine vinaongozwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni jinsi gani wa vile, hasa katika suala zima la mambo ya ndani. Na sitaki kuingilia hapo kwa ndani. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba wananchi wote tutafuata utaratibu wa utii wa sheria bila shuruti kwa ajili ya kuepuka migongano mingine ambayo inaonekana sio lazima kwa ajili kwa afya ya taifa letu.
Asante, tunaendelea waheshimiwa wabunge. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Asha Abdallah Juma, mbunge wa viti maalum.